Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Wakili msomi kutoka nchini Tanzania Jebra Kambole. Jebra Kambole ametumia mfano wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro na polisi wa Marekani au makomando walimkamata Nicolas Maduro usiku wa manane. Nataka nisome hichi ambacho ameandika Jebra Kambole ambaye ni advocate mashuhuri kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania, na nukuu: Maduro angekuwa amekamatwa na polisi wa Tanzania, kwanza wangekataa kuwa wamemnyakua, alafu wangempoteza. Si bora Maduro yuko mahakamani kuliko sisi hatujui Polepole, Mdude, Azlon, Beni Sanane, Kipanya, Chaula na wengine kibao hatujui walipo kwa sababu ya mboga mboga wanapenda. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika wakili msomi kwelikweli ambaye ni Jebra Kambole katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika sehemu ya comment section. Pasi na kupoteza muda, nataka niingie katika sehemu ya comment section ya watu wana mtazamo gani kwa ambacho ameandika Jebra Kambole. Katika sehemu ya comment section kuna maoni kuki wa kwanza hapa namuona naitwa Aileen Daton anasema aisee, polisi hawasikii na kupotea kwao. Lakini Thadei Mhabuka anasema na sio vitu tu bali wangesema na wao wamepata taarifa mtandaoni, wanafuatilia kwa kujaribu kujua kama taarifa hizo ni za kweli. Lakini Kasoma JR anasema wakili na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Tanganyika. Vipi huko wameshatolea taarifa jambo hili muhimu kwa wazalendo wote wa Jamhuri? Lakini Chino anasema ukisema polisi wa Tanzania mimi na mkumbuka yule aliyekuwa akiwapiga watu waliokwenda katika kesi ya Lissu, alikuwa akiwafukuza watu na marungu anatumia anawapiga kichwani.
Columbus, don't go! The earth is flat! You'll fall off the edge! On Earth is round, round like a ball. Then at least take a Red Bull with you. It gives you wings, should something befall you.
Lungu kweli unapiga kichwani binadamu mwenzio? Hawa polisi au ni wachinja ng'ombe?
Columbus, don't go! The earth is flat! You'll fall off the
Ameuliza hapo. Lakini Ulimwengu Nyota anasema kwanza kingefuata ametukana kidogo, lakini Msa Katonga anasema wana roho ya kinyama sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la Advocate Jebra Kambole. Huyu ni wakili msomi kweli kweli. Jina langu ndio TV, tunakati ujao katika mada ya kisiasa. Bye bye.